Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Peoples. Peoples. No hate. No hate. Wanawake. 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 Ndugu zangu, naomba mkae. Waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa wa baraza letu la kina mama, viongozi wa chama, ndugu waandishi wa habari, wanachadema na wasio wanachadema, nikitambua kwamba tunaangaliwa na dunia tukiwa tumejiunga kupitia mitandao kulifikia taifa zima la Tanzania, kuwafikia Watanzania. Nina heshima kubwa mno kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sisi sote kufika leo mahali hapa. Natambua sana furaha mliokuwa nayo kina mama, na natambua sana hamu yenu ya kushangilia na kufurahi pamoja, lakini kipekee sana nawaomba kwa faida ya wenzetu wengi wanaotusikiliza duniani, tuvumilie furaha yetu, tufurahi mwishoni, ili tusiweze kuingiliana na mitambo, tusiweze kuingiliana na mitambo inayorusha matangazo haya moja kwa moja kwenda duniani kote. Lakini kabla sijaanza rasmi hotuba yangu ya leo, nimejisikia maumivu makubwa katikati ya furaha nilipokuwa naingia ukumbini hapa baada ya kusikia wimbo wa Mwamba Tuvushe. Na maumivu haya yanatokana na ukweli kwamba mwenzetu aliyeimba wimbo huu ameshatangulia mbele ya haki wakati nikiwa gerezani. Kwa hiyo yawezekana wengi walilia na mimi kwa sababu nilikuwa gerezani, lakini natambua wako wanachadema mbalimbali na hata Watanzania wengine wengi tu ambao walitangulia mbele ya haki kipindi mimi nikiwa gerezani. Kwa heshima ya Sara Alex, mwimbaji wetu na msanii wetu alitangulia, na wanachadema wengine wengi ambao wametangulia mbele ya haki kipindi ambacho sikuwepo, na waomba tuwape heshima kwa kusimama kwa dakika moja kuwaombea makazi mema ya milele.
Asanteni sana. Waheshimiwa mama zangu wa BAWACHA, leo natambua ni siku yenu, siku ya kina mama duniani kote, siku inayoadhimishwa duniani kote, watu wakitambua uzito na umuhimu wa kina mama katika jamii na katika maisha yetu wote. Ni kwa sababu hiyo basi, ikiwa ni siku 4 tu tangu nimetoka gerezani, nikamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwamba kibali chake vile vile kinaweza kunileta katika kongamano la kina mama. Nikaungana na kina mama wa BAWACHA, na hapo hapo tukaungana na kina mama wengine duniani, tukitambua thamani ya mama, tukitambua uzito wa mama na tukitoa shukrani zetu kwa kina mama. Kwa hiyo natambua sana uzito wa baraza hili na kipekee uzito wa kina mama. Niliahidi ningezungumza na taifa, lakini kabla sijazungumza na taifa, kina mama wakaniomba, mwenyekiti, tafadhali uje kwenye baraza letu. Basi nikasema nitakuja na nitazungumza na taifa kupitia baraza la kina mama. Na ndio sababu niliwaomba sana tushangilie kwa kidogo, kwa kiasi sana inapobidi, ili tusivuruge urushaji wa matangazo kwenda kwa taifa, kwenda kwa wenzetu wote duniani, kwa sababu hotuba yangu na kongamano lenu linafuatiliwa na watu wengi kwa mamilioni dunia nzima. Mama zangu, ninyi ni watu maalum sana, na sisi kama chama, wanawake mmekuwa nguzo na baraka nyingi sana kwa chama hiki. Kwangu mimi ambaye ni muasisi wa chama hiki, kwangu mimi ambaye ni muasisi wa chama hiki, natambua tulianza na kina mama wangapi. Natambua tulianza na kina mama wangapi. Hiyo ni miaka 30 iliyopita. Yawezekana baadhi yenu mlikuwa hamjazaliwa, wengi wenu pengine. Ilikuwa kuweza kuwakusanya kina mama watano ni shughuli, lakini mmelijenga baraza lenu, limekuwa baraza la kujivunia, limekuwa baraza la mfano katika vyama vya siasa vya upinzani. Naamini limekuwa baraza la mfano kwa vyama vyote vya siasa, kikiwepo pengine Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wale nguvu yao ni dola, ninyi nguvu yenu ni mapenzi ya roho. Baraza lenu limepitia changamoto mbalimbali, na changamoto hizi katika hatua mbalimbali. Yawezekana baadhi ya wenye roho nyepesi wakakwazika kwa sababu ya usaliti wa wachache wetu, lakini ukiangalia wengi hao wanakubali chama, kwamba wamekuja kwenye chama sio katika shamba la kutafuta fedha na vyeo, lakini kama chombo cha kuhudumia ustawi wa wananchi. Usaliti wa yeyote miongoni mwetu yapasa kuwa chachu ya kuwafikia, kuwafunda na kutengeneza wanawake wengi zaidi, wanawake wengi zaidi wenye mapenzi na chama, wenye nidhamu na chama, wenye uadilifu na timamu ya uongozi. Najivunia kuwaona kwamba pamoja na yote ambayo mmefanyiwa katika uchaguzi mkuu uliopita, bado baraza mmeendelea kuwa imara. Mama na dada zetu mmetuheshimisha wakati wote, na kwa uwepo wenu mahali hapa, ujio wenu kutoka majimboni na kutoka mikoa yote ya Tanzania ni kielelezo tosha cha thamani, ujasiri na utayari wenu katika kupigania nchi yetu kuwa mahali salama zaidi na penye furaha pa kuishi. Hili ni baraza la kina mama, lakini ambacho ni cha ajabu, linafuatiliwa na wababa kuliko wamama, kwa sababu mmewajaza tamaa wanaume ndani ya chama chetu. Nimepigiwa simu kadhaa na message kadhaa huko nyuma, baada ya kuangalia mabaraza ya kina mama, wakiangalia operations za kina mama, anaambia mwenyekiti, kwa nini tusifikirie kuanzisha na sisi baraza la kina baba? Nikamwambia subirini kidogo, spana zikaze zaidi. Huu ni ushindi mkubwa wa kifikra kwamba malengo yenu ya kutafuta nafasi ya mwanamke katika jamii iliyowakandamiza kwa muda mrefu hatimaye sasa unaanza kuonekana. Endeleeni hivyo hivyo. Huu ni ushindi mkubwa kwa kina mama. Hakika nyinyi ni jeshi kubwa. Imejidhihirisha kabisa kabisa kuwa kina mama ni jeshi kubwa, na imedhihirika wazi kabisa kabisa kwamba wanaume mbele ya kina mama hatupindui. Na niwahakikishie mama zangu, niwahakikishie kama mwenyekiti wa chama chetu kwamba chama kitaendelea kuwaheshimisha kadiri mtakavyojiheshimisha wenyewe na kuheshimisha wengine. Wanawake mnapaswa kuwa kioo cha uaminifu na uadilifu wakati wote. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kati ya mwaka 1958 mpaka 1959 alihudumu kwa kipindi kifupi bwana huyu, akijulikana kwa jina la Charles Mark, alipata kusema ya maneno yafuatayo: The fastest and sustainable way to change society is to mobilize the woman of the world. Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri isiyo rasmi, alisema njia ya haraka na endelevu ya kuibadilisha jamii ni kuhamasisha wanawake wa dunia hii. Naye Mama Hillary Clinton aliyewahi kuwa mgombea urais Marekani, mwanamke wa kwanza, aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani ambaye ni kiongozi very powerful, aliyewahi kufanya vyeo vingi, alishakuwa governor na mambo mbalimbali, akitambua hazina kubwa iliyopo kwa wanawake, alisema women. Naomba nisiingie kwa undani maudhui na mengi yaliyogubika kesi yetu.
Natambua kumekuwepo na malumbano mengi maeneo mbalimbali kuhusiana na aina ya mashtaka na mwenendo mzima wa kesi ile. Makundi mbalimbali yamejadili sana hii kesi. Sasa sikusudii siku ya leo katika kutoa shukrani na mimi nikaanza tena mjadala na ninyi au na dunia kuhusu kesi ile. Aidha, ndugu zangu, pamekuwepo na mkanganyiko wa hofu, mshtuko, mshangao, furaha na taharuki nyingi tu kwa namna nilivyoweza kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku hiyo hiyo nilipofutiwa kesi. Taharuki hii nitaijibu katika hotuba yangu ya leo. Miezi mingi tuliyokaa magereza tulitumia kusali, kuomba, kusoma, kuandika na zaidi kutafakari. Changamoto zote tulizopitia bila kujali ubaya wake, tulizipokea tukiamini kila jambo linalotokea chini ya mbingu ni mpango wa Mungu. Kipekee Watanzania wenzangu, naomba kuhakikishia Watanzania wote changamoto hizi, mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa chama hiki na kama Mtanzania mwenzenu na hata vijana wangu, zimetuimarisha sana. Mimi zimeendelea kunipa unyenyekevu mbele za Mungu na kwenu wote. Maandiko yanatufundisha kushukuru kwa kila, na kwamba Mungu wetu wa miujiza hutenda kwa wakati na kwa namna yake. Watanzania wenzangu, wengi mmesikia mara nyingi hata kabla ya kesi hii nikihubiri kuwa Chadema hususan chini ya uongozi wangu kamwe hakitakuwa chama cha visasi. Nimewasihi mara nyingi na ninatambua tumekubaliana hivyo, na ndio sababu tukaasisi ya no hate, yani hakuna chuki, no fear na hakuna woga. Kauli hii tuliasisi kuelekea mkutano mkuu wa uchaguzi ndani ya chama, na wala hatuna woga mamia tunayoamini. Kauli hii, mama zangu na Watanzania wenzangu wote, ililenga kuwajengea ujasiri bila woga wala chuki wanachama kwa mamilioni ambao walidhurika kwa njia moja au nyingine na ukatili usio kifani tuliofanyiwa na baadhi ya viongozi wa serikali ya awamu ya tano, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, hata taasisi zake. Pamoja na kuwa watu wetu wameuawa, wameporwa uchaguzi, wamebambikizwa kesi mbalimbali, wamefungwa, wamepigwa risasi, wameporwa mali, wamefukuzwa kazi na mengine mengi, bado tulihubiri kukataa sera za chuki. Watanzania wenzangu, nia yetu njema wakati wote haikuwagusa watawala, bali walizidisha mikakati ya kujaribu kutufuta katika ramani ya siasa za Tanzania. Sisi tunahubiri amani kwa vitendo, wenzetu wanahubiri amani kwa propaganda. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Na yaliyoendelea miezi kadhaa mbele yake ni kielelezo tosha cha nia yao ovu ya kujaribu kuifuta Chadema katika ramani ya dunia. Washindwe na vyombo vya dola vilivyoshiriki kuvuruga uchaguzi ule na kuratibu ukatili mkubwa dhidi ya ubinadamu, crimes against humanity, kwa miaka zaidi ya mitano bado vina ujasiri wa kutuita wengine magaidi. Pale wanachadema wenzangu walipoonekana kupaza sauti kwa kauli kali za kijasiri kuomba angalau haki ya kulia baada ya kuonewa, walipuuzwa, wakabezwa na wakatwezwa. Hakuna aliyekuwa tayari kutusikiliza. Nguvu kubwa ilitumika kujenga nadharia ya amani kwenye taifa lenye watu wenye kuvuja damu mioyoni mwao. Watawala walihubiri amani ili hali wakijua kabisa wanachowafanyia Watanzania wenzao. Chadema ni chama cha siasa, ni chama cha siasa kilichojengwa na kitakachoendelea kujengwa katika ushawishi wa kisera, kimantiki na katika itikadi yenye kutambua demokrasia kama chimbuko la maendeleo. Hakijawahi kuwa na wala hakikusudii kuwa chama kibaraka wa chama kingine wala chama kibaraka wa dola. Kwa wakati wote hakijawahi kuwa chama chenye kusudio la kufikia matumizi ya nguvu katika kuitafuta uongozi wa dola au serikali. Chama chetu kinajengwa kwa ushawishi wenye kusimama katika madhumuni yake yale ya kisiasa, kijamii na kiuchumi yaliyoko katika katiba ya Chadema ya kupigania uhuru, demokrasia, haki na maendeleo ya watu. Wajibu huu, ndugu zangu, umetendwa kwa ubunifu mkubwa, kwa kujituma kwa dhati na bidii kubwa ya kazi. Tumekataa katakata wakati wowote kukatishwa tamaa. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimenini, wasione baraza la kina mama limefanikiwa liko Iringa lina wanamama wote wa Tanzania, wakafikiri kwamba wamezuka hawa. Kuna kazi na kuna kazi itaendelea kufanyika. Tulikataa na hakika tutaendelea kukataa kuwa watumwa wa fedha au madaraka. Wale wenye tamaa ya vitu hivyo miongoni mwetu hatujawahi kusita, na ninyi mnajua chama chetu, na kwa bila kisasi chochote kuwaacha waende zao. Tumekataa kuwa chama cha kuongozwa na siasa za mizunguko ya kiuchaguzi, election cycles. Tumekataa kuangalia vidole vyetu vya miguu, kwa sababu unaweza ukaamua ukaangalia vidole vyako vya miguu. Ukiamua kuangalia vidole vyako vya miguu, utajinyima fursa ya kuangalia mbele, kuona fursa zilizoko mbele ya macho yako zinazoweza kuifanya Tanzania yetu ikawa mahali pazuri pa kuishi, sio tu kwa ajili yetu, bali hata kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Chama hiki hakikuundwa leo ili sisi tupate faida.
Tunataka vizazi vijavyo, next generation, vikakae viseme our forefathers, yani baba zetu na babu zetu waliotangulia wametuachia nchi na urithi wa kutukuka. Uvumilivu na utayari huu umetujengea kuaminika kwa wananchi. Kila mmoja wetu ana mchango wake kwenye hili, wala asitokee mtu akasema ni kazi ya Mbowe. Ni kazi ya kila mwanachadema, walioko hai na waliotutangulia katika mbele ya haki. Zimekuwepo nguvu na jitihada nyingi, wala sihitaji kupoteza muda kuzizungumza leo, ambazo zimejaribu kuzuia nguvu hii. Naomba niwaambie, kadiri mtakavyoendelea kutumia nguvu kupambana na Chadema, hakika mtatuimarisha zaidi na zaidi na zaidi. Leo kama mwenyekiti wenu, kama mwenyekiti wa chama hiki, najivunia sana kuwa mwenyekiti wa Chadema. Tuna mamilioni ya wanachama ndani na nje ya nchi. Kila walipo wa chama kile, na sisi sio chama cha mkoa mmoja, ni chama kilichoenea nchi nzima, kila mkoa, kila kijiji, na dhahiri kila kata, kila kitongoji na kila mtaa. Na kuenea huku nimesema sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya jasho na damu ya watu. Nguvu yetu ya umma ambayo ni ushawishi wa kijamii umekuwa nguzo yetu wakati wote. Tunaheshimiwa na tunaheshimishwa kwa nguvu hiyo. Wenzetu kwa muda mrefu wameheshimishwa kwa mamlaka ya vyombo vya dola, kwa mamlaka ya vyombo vya nguvu. Na ndio sababu tumekuwa tunawaambia hebu tukutane tuzungumze kwenye ushawishi wa kisiasa. Ni mambo mengine yanasikitisha sana. Nilipopata habari nikiwa njiani na kuja Iringa, nikapewa taarifa kwamba kamanda wa polisi mmoja wa mkoa huu ametoa amri bendera za Chadema zote mjini ziondolewe. Ni kweli ama si kweli? Sasa huu, na nilivyokuwa nakuja nikakuta bendera nyingi za Chama cha Mapinduzi. Sasa nikatafakari sana Mbowe, tukilalamika ni nani mchokozi? Tukisema tunaandamana kulaani kitendo hicho ni nani mchokozi? Tumevumilia sana, na ninawaomba tuendelee kuvumilia kwa sababu ndio njia tunapaswa kuichukua. Kiongozi wa chama cha siasa kama nafasi yangu, kuna wakati unalazimika kufanya maamuzi magumu sana, na mara zote ukifanya maamuzi bila kujiamini na kwa hofu, bila dhamiri ya roho yako, Lazima utakwamia njiani. Ndugu zangu wa Tanzania, mtakumbuka tarehe 21 Aprili mwaka 2021 nilizungumza nanyi katika hotuba ambayo wengi wamependa kuita hotuba ya Never and Never, naikumbuka ya mwaka jana, Never and Never Again, ambayo pia inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Katika hotuba ile nilichambua kwa kina hali ya nchi yetu ilivyokuwa wakati wa utawala wa awamu ya tano. Binafsi niliamini na bado naamini ukweli ni nyenzo muhimu itakayotujengea heshima katika kuitafuta kesho iliyo bora zaidi. Uchambuzi ule uligusa wengine kwa hisia hasi zaidi, wale waliokuwa madarakani wakati wa utawala wa awamu ya tano na ambao wengine bado wapo hadi leo. Chukizo zito lilijengwa dhidi yangu. Kusema ukweli, haikuwapendeza wenye mamlaka walio wengi. Miezi mitatu kamili baada ya hotuba yangu ile, nilitiwa nguvuni. Ndio nimetoka siku 4 zilizopita. Binafsi naamini nilichokipitia safari hii kimechagizwa, sio pekee, lakini kimechagizwa kwa kiasi kikubwa na hotuba ile ya uchambuzi wa serikali ya awamu ya tano na dhambi walizofanyia Watanzania, na kauli yangu kwamba tukatae jambo hili, never and never again, kuruhusu kiongozi yoyote wa chama chochote kulifanya taifa likawa taifa la misiba, la maombolezo, la simanzi, la kufungana, la kupigana risasi, la kuuana, la kutupana baharini. Hili nililisema na nitalisema wakati wote, na naomba Watanzania wenzangu mnikubalie, huo ndio msimamo wa chama chetu. Ndugu zangu, mtakumbuka zaidi katika hotuba ile nilitangazia taifa kuwa kwa niaba yangu binafsi na chama chetu nimemwandikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulimwandikia barua kwa ajili ya mambo mawili makubwa. La kwanza ni kumpongeza kwa wajibu mkubwa aliokabidhiwa, na pili kumwomba atenge muda tuweze kukutana naye, kama chama kikuu cha upinzani katika taifa kikutane na rais. Sikuweza kukutana naye kwa muda ule kabla ya kuingizwa gerezani, pamoja na kuwa alijibu barua yetu kuridhia kukutana na sisi. Na naomba ikumbukwe vile vile na ifahamike kwamba huko nyuma niliomba nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, mara kadhaa, ikiwepo mara tatu kwa maandishi, kwa barua, bila mafanikio. Rais wa nchi haoni sababu ya kukutana na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani chenye wanachama zaidi ya milioni 7 ambacho anataka kukifuta katika sura ya dunia. Kwa hiyo lengo letu, langu kama Mbowe na letu kama chama, kukutana na viongozi wa rais. Nilikutana na Magufuli mara kadhaa kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye matukio mengine, lakini sio kikao cha kazi cha kuzungumza mustakabali wa nchi. Na wakati kila mmoja alikuwa anamuogopa, mimi nilikusudia kumwambia ukweli kwamba mzee, Mfalme mkali akivaa suti iliyochanika makalioni, watu hawamwambii ila wanachekea pembeni au wanalia pembeni, mfalme wetu anaathirika. Mimi nilisema nitamwambia na ninajua ina gharama yake. Hakunipa nafasi hiyo, lakini alikutana na mimi kwa njia mbalimbali nyingine alizozichagua yeye. Ndugu zangu wa Tanzania, kesi yetu ilipofutwa, nilipokea ujumbe wa Mheshimiwa Rais Mama Samia kutaka tuonane haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mbalimbali niliridhia. Kwanza binafsi na chama changu, chama chetu, tumetafuta fursa hiyo tangu awamu iliyopita. Rais wa mwisho ambaye tulikaa naye kikao cha kazi alikuwa Rais Kikwete. 2015 ndio mara ya mwisho chama kikuu cha upinzani katika nchi kinakaa kwenye kikao cha kujadili kazi, sio kikao cha kunywa soda. Kwa hiyo tumetafuta hiyo fursa ya kuonana na viongozi kwa sababu tunajua wanachadema vifuani mwao mmebeba nini mioyoni mwenu, na tuliamini na bado tunaamini Rais kama mkuu wa nchi ndiye mwenye ufunguo wa vikwazo vingi. Ndio, rais ndio mwenye ufunguo wa vikwazo vingi vinavyosababisha simanzi ya muda mrefu kwa taifa letu. Kwa hiyo nilipopata mwaliko siku ile ile nimetoka gerezani, nikathibitisha nitakwenda. Kamwe sikuruhusu uchungu na maumivu binafsi vinipe upofu na kiburi cha kutokuiona heshima niliyopewa na rais. Wakati wowote nikiwa gerezani, nilimwomba sana Mungu atoe kibali cha kuliponya taifa letu. Nilikiona kibali hiki kupitia kwa mwaliko wa mapema wa Mheshimiwa Rais kutaka tuzungumze. Sasa ndugu zangu, nilikwenda Ikulu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hiyo ya mapema baada ya kutoka gerezani. Manake na mimi nilikuwa najiuliza nianze na mguu upi? Sinajua tena Chadema ya people. Yaani naanza na mguu wa kushoto, tunaanza na mguu wa kulia. Aidha nimshukuru kwa sababu alinipa pole. Namshukuru vile vile kwa namna mazungumzo yetu yalivyokwenda. Nampa asante kwa kufungua milango ya mashauriano na kutambua nafasi ya Chadema kama chama kikuu cha upinzani katika taifa hili na nafasi ambayo tumeitaka kwa muda mrefu. Mama Samia amekuwa rais wa kwanza wa nchi yetu baada ya ujio wa pili wa vyama vingi mwaka 92 kusimama hadharani, na tulisimama naye Ikulu, tukazungumza na vyombo vya habari, mimi na yeye, kufuatia mazungumzo yetu kwamba tufanye nini kila mmoja kwa chama chake, tufanye nini kila mmoja kwa uongozi wake, kwa kushirikisha viongozi wenzake, tuondoe maumivu yaliyoko katika taifa hili. Akaniambia, Mbowe, nieleze shida mlizokuwa nazo. Nikamwambia, mama, nimekuja kwako leo sio kulia shida, nimekuja kwako leo tuweke misingi, tukubaliane kwanza, shida zitafuata, Tutakuwa na zetu, wao watakuwa na za kwao. Wanaweza kuwa na malalamiko yao dhidi ya Chadema, tutawasikiliza, tutasikilizana. Lakini kwanza, ili mazungumzo yoyote yaweze kujenga mafanikio, lazima pawepo dhamira ya kweli ya kisiasa. Mahusiano ya Chadema na CCM kila siku chama hiki kinavyozidi kukua yanazidi kuwa mabaya. Sasa kumpelekea Mheshimiwa Rais matatizo yetu haitusaidii kama hatujajenga kwanza maelewano na maridhiano kwamba kweli tuna nia njema ya pamoja pande zote kutafuta ufumbuzi wa vilio mbalimbali vinavyonyima haki katika nchi yetu. Wote ni mashahidi kwamba siku zote viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, walioko madarakani na walio wastaafu, wameambukizana ugonjwa wa kusema amani, amani, amani. Uongo kweli? Wameambukiza hata viongozi wetu wa dini, tuombee amani kwenye taifa letu. Nikamwomba mama, hebu tukutane kwenye haki, tusihubiri amani, tuhubiri wote neno haki. Haki katika kila sehemu ya maisha yetu. Tukizungumza haki kwenye uchaguzi, tutaangalia ni nini kinanyima uchaguzi usiwe wa haki, tutapata majibu. Uongo kweli? Lakini kuniambia tuendelee kuhubiri amani amani wakati tunanyongana, wakati tunasundikizana makesi ya ajabu ajabu, wakati watu wetu wanapigwa risasi, hapana mama. Namshukuru sana, alikuwa na mapokeo positive, mapokeo mazuri. Na nimesema amekuwa rais wa kwanza akasimama akazungumza. Waswahili tunasema mnyonge haki yake, haki yake. Kwa hiyo nikasema mama, kama tutakutana kwenye haki, tutaanza dialogue, mazungumzo ya mara kwa mara ya kujenga uaminifu, sio kwa maneno, kwa vitendo. Hakika ufumbuzi wa matatizo mengi ambayo tunalilia katika nchi yetu, moja baada ya jingine, utapatikana. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuizungumze haki. Akaniambia, Mwenyekiti Mbowe, nakuhakikishia mimi nina dhamira ya kweli. Na mimi nikamwambia mama, sisi wa Chadema hatujawahi kuwa na nia ya kuikwamisha serikali, ila ni serikali inajikwaa ikituona Chadema. Uongo kweli jamani? Kuna mtu anakasirika madarasa yakijengwa? Tunataka serikali iwajibike, itunze kodi za wananchi, iwe na uadilifu katika uongozi wake, na katika kutenda hivyo wananchi wetu wapate neema ya kweli, taifa liwe lina furaha, taifa liwe lina maendeleo. Watuachie na sisi nafasi yetu kama wapinzani, tuijenge demokrasia, tuwafundishe watu haki zao, tuwe na uhuru wa kufanya kazi, kufanya mikutano ya kisiasa, na mambo haya yafanyike kwa uwazi, kwa misingi ya sheria sahihi na sio sheria kandamizi ambazo tumetunga katika nchi hii. Tukakubaliana tuweke. Ndugu zangu, Watanzania hasa wana Chadema wana hofu. Watu wakasema Mwenyekiti Mbowe yani ametoka hata hajatulia, hajakutana hata na sisi, kashaenda Ikulu. Huyu yuko salama kweli huyu? Mbowe ni yule.
Ni yule. Kwa hiyo ndugu zangu, ningekuwa mjinga wa kiwango cha lami kama nafasi tunayoitafuta ya kupeleka ujumbe kwenye mwenye ufunguo tulegeze utaratibu nchi hii, tutafute malengo yetu ya pamoja. Kama eti na mimi ningesema nimechoka, nimetoka, nimechoka jela, nimechoka, siwezi kukuona Mheshimiwa Rais. Fursa unaichangamkia wakati wote. Sisi ni wanasiasa, wanaharakati. Kwa hiyo tulikutana tukazungumza kwamba taifa lina msiba hili na sio faida yoyote kati yetu kuendelea na maisha haya. Tunataka wamama wa Chadema mfanye siasa yenu bila kuonewa. Tunataka wanachama wa vyama vingine vya siasa wafanye kazi yao kwa ushindani ulio halali. Tunataka vyombo vya dola vitambue uwepo wa viongozi, wanachama na wanachama na sera za vyama vingine. Hii tabia ya kushusha bendera zetu hii sio mambo niliyozungumza na mama, lakini tutayarekebisha moja baada. Kwa hiyo tusihamaki, tusihamaki, na hatuna sababu ya kuhamaki. Tulikubaliana kikao chetu cha kwanza tusianze kuingia kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki. Kikao chetu cha kwanza kitengeneze utaratibu wa namna bora ya kushughulika na matatizo yanayoleta simanzi kwenye roho za Watanzania. Na hilo ndo tulilifanya. Lakini taharuki iliyozuka kwa upande mwingine, kama nilivyosema hapo mapema kidogo, ni ushuhuda wa namna tulivyokuwa na viwango vya juu vya kutokuaminiana kama taifa. Njia rahisi na njia sahihi na ya kidemokrasia ya kutafuta haki katika taifa hujengwa kwanza kwa nia ya kuweka ukweli wa kisiasa ambao nimeueleza kwa kina kabisa muda huu. Hali kadhalika peace process, yani mchakato wa kuitafuta haki na hata kuitafuta amani katika nchi, hauwi tukio la siku moja la kukutana kwa viongozi wakuu. Siku zote lazima watu wazungumze. Na tunazungumzia wapi? Tunazungumza utaratibu wa namna gani? Yote hayo ni sehemu. Kabla ya watu kuingia kwenye majadiliano ya maudhui yenyewe, watu wanatengeneza framework, utaratibu wa kuhusiana, utaratibu wa mawasiliano, utaratibu wa kupeana taarifa, utaratibu wote huo ukishakamilika, sasa tunaingia kwenye hoja. Sasa mimi siwezi kukataa fursa ya kuongea ili kutengeneza hizo hoja. Wengine wanahisi labda mwenyekiti bwana, kwa kwenda kuongea na mama Ikulu, labda Chadema utakuja kutuambia tuache mikakati yetu ya kikatiba. Mimi nimesema hatukuzungumza maudhui, tumezungumza namna ya kutengeneza utaratibu wa kukutana. Na sio mimi peke yangu, chama hiki sio Mbowe. Nina viongozi wa kamati kuu na sekretariati ya chama taifa, nina mabaraza ya chama, vikao vya baraza kuu. Chama hiki kinafanya maamuzi sio kwa sura ya Mbowe, ni kwa maamuzi ya vikao. Kwa hiyo lakini kama mwenyekiti, njia yangu ni kutengeneza barabara, si ndio jamani? Hiyo barabara nashukuru mama ameridhia tuitengeneze. Sasa nina imani nia zetu zitapimwa na vitendo, si ndio jamani? Zitapimwa na nini? Zitapimwa na vitendo. Na nina imani muda utasema. Na imani vikao vya chama vitakaa mapema iwezekanavyo, kutafakari, kushauriana, Kuhusiana na yale ambayo nimekubaliana na Mheshimiwa Rais. Na wengine wananiambia, boy, unajua bwana wewe bwana ukitaka tukuelewe eleza kila kitu na namna ulivyozungumza. Mwambia, hivi kweli nikazungumze na rais alafu nitoke niseme kila kitu? Hata makamu mwenyekiti wetu alivyoongea na rais kule alizungumza vichache vingine akavimezea. Huo ndio uongozi. Kuna mengine, kila jambo lina muda wake. Kuna wakati wa kupakua na kuna wakati wa kupika, si ndio jamani? Ukikazana kupakua haraka kabla chakula kijaiva, matokeo yake utakula chakula gani? Utakula chakula gani? Sina nia ya kuwalisha wanachadema chakula kibichi. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi kama mwenyekiti wa chama hiki sifurahii kusikia vijana wamekamatwa, wamama wamekamatwa, wamewekwa gerezani, wamefungwa. Tunaanza kuchangishana fedha kulisha familia, tunaanza kuchangishana fedha kusaidia watoto, tunaanza kuchangishana fedha kuzikana, kuwekeana dhamana. Tunataka mambo haya yakome. Na mimi nimesikia mapema kauli za Baba Askofu Bagonza aliongea na ninyi mahali hapa, na nimesikia amelizungumza neno hili. Naomba sisi wanachadema tukubaliane kwamba njia ya kwanza na ya uhakika ya kuleta fanaka katika taifa ni kutafuta kwanza njia gani bora ifuatwe itakayotupeleka kwa haraka na kwa kasi katika matamanio ya taifa. Natamani chama chetu kifuate nyayo za mwanaharakati aliitwa Martin Luther King Jr. kule Marekani. Alikuwa ni Marekani mweusi, ni marehemu. Nimesoma sana falsafa yake. Martin Luther King aliongoza harakati za Waamerika weusi, wa Marekani weusi. Zamani wa Tanzania, wa Afrika tunaita African Americans, hawa zamani waliitwa Negroes, wa Marekani weusi ambao walikwenda kule kama watumwa. Nchi ya Marekani ilikuwa na ubaguzi wa rangi kuliko Afrika ya Kusini ya makaburu. Zilikuwepo harakati nyingi za watu mbalimbali ambao walitamani wengine kupambana kwa silaha, wengine wakitaka hata watengewe sehemu ya Marekani, basi weusi waishi kwao na weupe waishi kwao, Wahindi waishi kwao. Martin Luther King alikataa sera hizo za ubaguzi. Amepigwa mabomu nyumbani kwake, amekoswa kuuawa mara nyingi, japo hatimaye aliuawa mwaka 1964. Lakini Martin Luther King aliunganisha kwa kauli na hoja za upendo, za mshikamano wa watu wote wa rangi zote. Martin Luther King hakuhubiri haki kwa wale weusi tu waliokuwa wanaonewa. Martin Luther King alihubiri haki kwa Wamarekani wote, walio weusi, walio wa bluu, walio wa pinki, haki kwa mataifa, kwa wote. Baadaye Martin Luther King amekuja kuheshimika sana katika jamii ya Marekani. Wakati huo wanamuua ndio wakati alikuwa rais mashuhuri, rais rafiki wa Tanzania akiitwa Kennedy, naye aliuawa katika miaka hiyo hiyo. Marekani ilikuwa na ubaguzi mbaya, lakini kupitia harakati na mafundisho ya Martin Luther King, yeye alisema kwa mfano, returning hate for hate multiplies hate. Yaani maana yake kumfanyia mtu, yani kulipiza kwa hasira, kwa chuki, kulipiza chuki inaongeza chuki. Wewe unafanyia jambo la chuki na wewe unamlipiza mwenzako kwa chuki, hamjasolve tatizo, ila mmeongeza tatizo. Akasema vile vile ni kama kuongeza giza katika usiku ambao tayari nyota hazipo wala mwezi haupo.
Haitaleta nuru, ile italiongeza jua, italiongeza giza. Kwa hiyo huyu alifundisha falsafa za namna ambavyo harakati za kisiasa zinavyoweza kuendeshwa hadi wale watesi wetu, our tormentors, wakajikuta hawana mahali pa kusimama kwa sababu watajikuta wamebaki peke yao. Nataka Chadema tufuate utaratibu na falsafa ya Martin Luther King. Wale wanaonioji kwa nini Mbowe ulitoka gerezani ukaenda kumwona rais, naweza nikawauliza wengine, hivi ni Watanzania wangapi wanajua kwamba Rais Nelson Mandela wa Afrika Kusini aliyefungwa miaka 27 na makaburu wa Afrika Kusini, miaka miwili ya mwisho katika kifungo chake alikuwa anatolewa kifungoni na makaburu, wanakwenda kuzungumza namna ya kubadilisha Afrika ya Kusini na Rais PW Botha alikuwa kaburu mbaguzi mkubwa, alafu jioni anarudishwa jela. Na ilipofika miezi michache kabla ya kuachiwa kwake, akahamishwa kutoka Robben Island, gereza lilikuwa amefungwa, akahamishwa gereza lingine ambalo liko Cape Town. Wakati Mandela anatoka jela, wameshazungumza na kuzungumza na kuzungumza, ilikuwa sasa ni utekelezaji, upakuaji. Kwa hiyo tutatumia kila fursa yenye nia njema ya kuzungumza ili tuweze kuishi kwenye kauli yetu ya no hate and no fear. Martin Luther King alihubiri msamaha, alihubiri upendo na uvumilivu katika kuyafikia malengo ya haki sawa kwa wote. Yawezekana wengine wanapenda matokeo ya haraka. Mimi kwenye chama hiki, ndugu zangu, nimedumu miaka ya suluba. Ningekuwa na haraka ningeshakimbia, lakini uvumilivu ule ndo tunaiona Chadema. Tunaona tuko wengi kwa sababu wengi tumeungana mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo jambo zuri linahitaji subira. Kwa mama zangu wa Chadema, nawiwa sasa kuelekea ukingoni mwa hotuba yangu ya leo, na nisingependa sana kuzungumza mambo mengi ya nchi. Tumeachiwa wajibu mkubwa. Tutakwenda kikao cha kamati kuu ya chama chetu katika kipindi cha wiki moja ijayo. Tutajadili, tutatoa roadmap, tutaendelea kupakua pale chakula kinapokuwa tayari, wanachama wetu wajue kinafanyika nini, kwa sababu ninyi ndio wenye chama chao. Ninyi mmeshibisha chama hiki. Rais angeweza kuita chama chochote anachokitaka, lakini alichagua iite Chadema. Sasa sababu zake Mungu anazijua. Kwa hiyo sisi tumalizie, mama zangu wa Chadema hapa ukumbini, kuwashukuru sana. Lakini nimejulishwa wakati niko magereza kwamba kuna mambo makubwa ambayo Chadema inafanya nchi nzima. Mara nasikia Chadema Digital, mara nasikia makongamano, mara nasikia Join the Chain Movement. Na kingenge kinapanda siku hizi. Join the chain, join the... Wangapi hapa mmesha join chain? Mko vizuri wa mama. Lakini hii nguvu ya kina mama tunaiachaje? Nguvu ya kina mama hii. Tunasema kina mama ni jeshi kubwa. Nimependa sana ubunifu unaofanywa na viongozi na vijana wa Chadema, bila kuwasahau wa mama, kwa sababu bila kujenga uwezo wetu wa ndani tukaendelea kuwa watu omba omba wa ruzuku za serikali, heshima yetu inapotea. Alafu tunagombanishwa wengine wenyewe kwa wenyewe, fulani kala hela ya chama, fulani kaiba hela ya chama, uongo mtupu.
Lakini sasa tuwajitegemee na tuionyeshe dunia chama hiki kina uwezo wa kujiendesha bila kunini? Bila ruzuku. Tutapata maumivu, lakini ndivyo hivyo tutaweza kuvuna yaliyo bora zaidi kwa kesho ya chama chetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mimi namalizia nikiwashukuru sana kina mama kwa kunikaribisha. Nashukuru sana ninyi mliosafiri maeneo mbalimbali. Yaani mmesafiri, wengine mmetoka Kigoma, Kagera, Pemba, Zanzibar yote, Mafia. Ni safari ndefu kwa kujitegemea. I'm very proud of you, my sisters. Kwa hiyo mimi nina imani leo ninataka niwatie changamoto, challenge fulani ya kina mama. Yaani hii join the chain wote nimeipenda, na mimi nimetoka jela hata hela sina. Yaani ajabu tangu nimetoka jela hata simu sijapewa bado, simu zangu sina, kompyuta wanazo wakubwa huko, watanipa tu. Kwa hiyo hata sijui niwachangieje, ningetamani na mimi niwe sehemu ya hiyo join the chain, lakini hata simu ya mchina sijapata bado. Lakini na hakika naibu akija hapa ataweza kunisaidia. Kina mama lazima waonyeshe mfano wa kitofauti. Hebu niulize, wanawake na wanaume ni wapi wengi katika nchi yetu? Wanawake na wanaume ni wapi wengi katika nchi yetu? Wanawake na wanaume ni nani wanajua kuweka akiba? Wanawake na wanaume ni nani wanatumia pesa zao zaidi? Basi narudia hilo swali.
Nilikuwa nafikiri kwamba umalize kate keki alafu tuendelee na join the chain. Au sio?
Yeah, sawa. Naomba niulize tena. Manake sisi wanaume, niwatanie kina mama kidogo. Sisi wanaume huwa tunasema wanawake bwana, chake chake changu chetu. Uongo kweli? Yaani nyie kina mama mnajua kuweka akiba, na sisi kina baba saa nyingine tunavizia kina mama wamehifadhi wapi akiba yao. Wababa wana matumizi mengi, uongo jamani? Lakini wanawake ni watu wana uwezo mkubwa wa kuhifadhi, wa kudunduliza. Sasa mimi nawashukuru, Mungu awabariki sana. Salamu zangu kwa wanachadema kote huko mnakokwenda, salimieni familia yenu, kila mmoja wenu akawe wa baraka tele kwa mwenzake na kwa chama chetu. Mbarikiwe sana.